Simulizi Nikipata Nauli. Hii ni sehemu ya 5 na ya mwisho kabisa katika simulizi yetu ya Nikipata Nauli. Mtunzi wa simulizi hii ni Nasi Shabi. Unaweza kumpata kwa mawasiliano ya simu namba 0713 67 94 82. Na sauti hii uisikiayo hapa ni ya kwangu LeyratMboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo kijana Masumbuko aliamua kwenda Dar es Salaam. Je, ni nini kiliendelea? Unajua kama alifanikiwa kufika au la? Basi ungana nami katika sehemu hii ya 5 ili nipate kukujuza ni kipi kiliendelea. Alionekana ni mgeni ndani ya jiji la Dar es Salaam kijana Masumbuko. Suruali yake kubwa aliyokuwa ameivaa ilishikwa kwa jitihada za mkanda wa kiunoni mwake. Aliangaza huku na huko, pengine angemuona Asha akikatiza, lakini haikuwa hivyo. Kiza kilianza kutanda na hakujua ni wapi angepata hifadhi ya kulala kwa siku hiyo. Alijitahidi kuionyesha picha ya Asha kwa kila aliyekutana naye, lakini hakuna aliyekuwa akimfahamu binti huyo. Hili nalo lilimchosha sana Masumbuko, ila wala hakuogopa macho ya watu waliokuwa wakimshangaa eti kutokana na muonekano wake na mavazi yake pia. Ilikuwa yapata saa 2:30 usiku, Asha akiwa anatokea kununua midoli ya kuchezea mtoto wake endapo atakapojifungua. Alikusanya midoli mingi pamoja na vigari vingi na kuvipakia kwenye gari. Kabla hajaingia kwenye gari yake na kuhitaji kuondoka, alimuona kijana aliyekuwa na mavazi makuukuu mbele ya macho yake. Alimjua vizuri yule kijana na alijua fika kuwa ujio wa kijana yule ulikuwa ni kwa ajili yake tu na si vinginevyo. Masumbuko, oh Mungu wangu, atakuja kuniharibia mipango yangu yote kwa Simon. Ni heri angebakia huko huko Tumbwinde na sio kuja kunitia jakaa la moyo mtoto wa mwanaume mwenzie, alijisemea Asha huku akiwa anaingia ndani ya gari haraka haraka. Alizima taa za ndani ya gari na kuziacha za nje zikiwa zinawaka. Alimuona vizuri Masumbuko akiwa anahangaika kumuulizia na picha yake ikiwa mkononi. Taratibu aliwasha gari lake mara baada ya kumuona Masumbuko akiingia ndani ya duka alilotoka Asha. Alijua fika kuwa hapo dukani alionekana, hivyo muda ambao Masumbuko angetoka nje kuja kumtafuta basi asingemkuta. Aliingia ndani ya duka na Masumbuko alianza kushangaa shangaa midoli kabla hata hajaeleza shida yake. Yalimjia mawazo kuwa kama tayari ameshazaa na Asha na hapo hapo kwa ajili ya kumnunulia mtoto wao midoli ya kuchezea. Alijikuta na tabasamu huku akikumbatia picha ya Asha kifuani mwake. Kaka, nikusaidia nini? Ilikuwa ni sauti ya dada aliyekuwa anauza midoli hapo dukani. Sauti ya dada huyo ilimshtua Masumbuko aliyekuwa kwenye dimbwi la mawazo. Alimsogelea yule dada na kumpatia picha ya Asha. Mbona hapa tusafishi picha? Hii ni sehemu ya kununua vifaa vya kuchezea watoto, aliongea yule dada. Masumbuko akaeleza kuwa hakuja kusafisha picha na alikuwa anamtafuta binti aliyekuwa kwenye ile picha. Oh, huyu binti alikuja kununua midoli hapa dakika 20 zilizopita. Pia ni mjamzito, lakini namba zake ninazo hapa, aliongea yule dada wa dukani huku akiwa anaiangalia ile picha. Alishtuka mara baada ya kujiona anaongea na mtu anaongea naye mwenyewe ambaye ni Masumbuko. Alitoka nje na kuangaza huku na huko, kwa kuwa aliambiwa Asha alikuwa hapo Dakika 20 zilizopita. Muda mchache uliopita hakumuona Asha na taratibu alijongea mule ndani dukani na kwenda kuchukua ile picha. Mbona uliondoka kabla sijamaliza kukupa maelezo? Huyo binti ni mjamzito na mawasiliano yake ni haya hapa. Aliongea yule dada na kumwachia Masumbuko namba ya Asha. Alipokea namba ya Asha na alitaka kumpigia simu muda ule ule alikuwa ameachiwa na marehemu Mati, lakini kila alipojitahidi kuiwasha haikuwaka. Betri ilikuwa limeisha chaji kabisa, na hivyo aligundua hilo na alitoka nje na kwenda kuliweka chaji. Alianza kuona mwangaza wa kuonana na Asha wake. Aliangalia mbingu na ardhi iliyokuwa inawaka vimekumweku, huku akijipa imani kuwa atakuja kuonana na Asha wake. Turudi upande wa Simon. Alionekana Simon akiingia kwenye hoteli ya Golden Tulip. Ni wazi alionekana kuwa alikuwa na ahadi ya kukutana na mtu. Aliangalia simu yake, pengine angeona miss call au jumbe yoyote ile, lakini haikuwa hivyo. Alichukia kwa kuona muda unazidi kwenda na simuoni alimtumia jumbe ya kuonana na yeye pale Golden Tulip. Atakuwa ni nani huyu ananichelewesha? Ni saa 3 kasoro sasa na simuoni aloniita hapa. Acha nimpigie. Aliongea Simon huku akionyesha kuchukizwa. Alibonyeza simu yake na alipotaka tu kupiga hakuiamini macho yake mara baada ya kumuona Lisa akiwa mbele ya macho yake. Wacha nikueleze sifa za binti huyu. Ni binti wa Kichaga. Alikuwa na shepu nzuri kama ya Hamisa Mobetto. Binti alipendwa sana na Simon. Binti alikuwa mweupe wa asilia kama Lisa Jensen na aliyevutia kwa kumtazama tu. Oh, nadhani nikimweleza hivyo unaweza kufahamu ni binti wa aina gani. Ana sura ya kimanga. Alishusha pumzi nzito Simon na mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda mbio. Ni muda mrefu alikuwa hajaonana na binti huyo na hakujua kuwa pale aliitwa na Lisa. Mbona upo kimya? Inaonekana umechukia mara baada ya kuona mimi ndo niliyekuita hapa eh? Aliongea Lisa huku akiwa anavuta kiti ili aketi. Hapana Lisa, ila nimefurahi kukuona umelijua kosa lako na umeniomba msamaha. Vipi? Nikuagizie kitu gani? Aliongea Simon huku akimfanya binti huyo atoe kicheko. Mimi ndo nikuagizie wewe na wala sio wewe uniagizie mimi. Maana mimi ndo nilikuita hapa. Aliongea Lisa huku akiwa anatabasamu. Ulikuwa ni wasaa mzuri kwa wawili hao kuongea mawili matatu, ikiwezekana warudiane. Turudi upande wa Asha. Asha arudi nyumbani huku mapigo moyo wake akienda mbio. Aliviacha vyote alivyonunua na kuingia chumbani mwake. Picha ya Masumbuko ilikuwa inamjia na alijua fika kuwa kijana yule atamtafuta mpaka pale atakapompata. Alikosa raha kwa hofu ya kumhofia Masumbuko. Jicho lake liliangalia saa ya ukutani na alipobaini kuwa ni saa 3:15 za usiku, alienda na kuandaa chakula. Kichwani aliwaza kuwa huenda Simon atakuwa njiani anarudi na pengine angelalamika kukuta chakula hakijaiva. Aliwasha jiko la gesi na kupika chakula haraka haraka. Ilimtumia dakika chache Asha kuivisha chakula. Alienda bafuni kujimwagia maji mara baada ya kumaliza kupika chakula. Simu yake ilikuwa inaita na hakuwa na budi kutoka bafuni na kwenda sebuleni kuipokea. Alikuta inamalizia kuita na alipotaka kuipokea simu yake ilikata. Namba ya simu iliyokuwa inapiga ilikuwa ni ngeni na alijua fika kuwa huyu atakuwa ni Masumbuko na sio mwingine. Aliacha tena ile simu pale sebuleni naye akawa anaelekea bafuni. Kabla hajafungua mlango wa bafuni, simu yake iliita tena na kwa hasira akaenda kuipokea. Hello? Aliongea Asha huku akiwa anashusha pumzi nzito. Hakusikia sauti ya yule aliyekuwa amempigia na alihisi huenda simu ya aliyempigia ilikuwa ni mbovu. Alikuwa ni Masumbuko aliyempigia simu Asha, na alipobaini kuwa aliyepokea simu ni Asha, Kijana huyo alijikuta anabaki kinywa wazi na asijue aseme nini. Halo, wewe ni nani? Mbona unapiga piga simu usiku? Tena unapigia wake za watu? Huoni kama utakuwa unahatarisha ndoa za watu? Aliamaki Asha mara baada ya kuona bado upande mwingine tena upande wa pili ukiwa kimya. Samahani, nimekosea namba. Nilikuwa namtafuta sio mke wa mtu bali ni mke wangu mtarajiwa. Ilisikia sauti ya upande wa pili ikinena hivyo na Asha alibaini kuwa aliyepiga simu hiyo alikuwa ni Masumbuko. Alikata simu na alijikuta mwili wake wote unakufa ganzi. Mapigo yake ya moyo yalienda mbio na alijikuta anajitupa kwenye sofa huku macho yake yakiwa yamezongwa na ukungu wa machozi. Hakika alijiona anamkosea sana Masumbuko na moyoni mwake alihisi yule ndio mwanaume pekee wa maisha yake. Nisamehe sana Masumbuko, nimekusaliti na najutia. Najutia mimi, alijisemea Asha kimoyomoyo huku akiwa analia. Ni wazi alikuwa anaumia sana na hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda bafuni kuoga. Masumbuko alivunjika moyo mara baada ya kumuona aliyempigia hakuwa yule aliyemkusudia. Kwa upole alitafuta nyumba za wageni na alilipia hapo kwa muda wa mwezi mzima. Aliamini ataonana na Asha wake, huku ile sauti ya binti alipokea simu na kusema yeye ni mke wa mtu ikiwa inajirudia kichwani mwake. Aliyakumbuka maneno yale ya yule dada wa dukani aliyedai kuwa yule binti wa kwenye picha ni mjamzito na alikuwepo pale dukani dakika 20 zilizopita. Kwa kuchanganya maneno ya yule dada pamoja na aliyepokea simu, Masumbuko alibaini kuwa Asha ni mjamzito na tayari alishaolewa, yaani ni mke wa mtu. Ndio umeamua kunisaliti Asha? Kosa langu liko wapi? Au kukupenda wewe nimefanya makosa? Kwa nini sasa? Kwani mimi nimekosa nini kwa Mungu? Nimempenda Mati, Mungu umemchukua. Nimempenda Asha, watu wamemchukua. Aliongea Masumbuko huku akiwa anagaragara kitandani na kushindwa kuamini kuwa Asha ni mjamzito, pia ni mke wa mtu. Machozi yalimdondoka Masumbuko na kila alipokumbuka ahadi aliyomwahidi mama yake alijikuta anazidi kuumia. Binti aliyekuwa akimpenda kwa dhati tayari amebeba ujauzito, tena mwanaume mwingine, tena tumboni mwake. Hakujua ni kipi afanye ili kiwe sahihi. Hakujua ni kipi afanye ili kiwe sahihi. Ndugu msikilizaji, kwa wewe mwanamke ama mwanaume, mtu ambaye tayari ulipanga naye malengo na akaja kufanyia kitendo kama hicho, utachukua uamuzi gani? Hebu drop comment yako hapo chini tujaribu kumshauri Masumbuko. Haya, tuendelee. Alichukua simu yake na kuamua kuipiga tena ile namba. Hello, samani, naongea na Asha. Hello, samani, naongea na Asha. Aliongea Masumbuko mara baada ya simu kupokelewa. Ilisikia sauti ya Asha ikisema, bila shaka unaongea na Asha. Jibu la binti huyo liliibua upya matumaini ya Masumbuko na kuwa na mawazo aliyokuwa anawaza kuwa Asha alikuwa ni mke wa mtu pia ni mjamzito yalimtoka hafla tu. Aliamka pale kitandani na kujipangusa machozi yake huku akijiweka sawa kuongea na Asha wake. Nadhani ushajua unaongea na nani. Nipo Dar es Salaam na nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kukuchukua Asha wangu ili nikatimize ahadi ile nilomwahidi mama yangu kabla hajafariki. Aliongea Masumbuko kwa kirefu na Asha hakuwa na jibu lingine zaidi ya kusema. Asha alimpigia ni mke wa mtu na kwa sasa yupo mjamzito na hivi karibuni anaitwa mama. Itakuwa umekosea namba kaka. Naamini mume wangu yupo Dar es Salaam na mama yake bado yupo hai na hajafariki. Aliongea Asha kwa kujikaza huku nafsi yake ikiwa inamsuta. Ilisikia sauti ya Masumbuko ikiwa inalia muda mchache kabla hajakata simu. Asha pia alijikuta analia mara baada ya kukata simu.
Alikaa sebuleni huku akiwa anamsubiria Simon arudi. Aliusikia mlio wa gari na haraka alitoka nje kwenda kumfungulia mumewe. Alifungua geti na hakuamini macho yake mara baada ya kuona gari kuingia ndani. Alimuona Simon akishuka na binti wa Kichaga mwenye kila sifa ya kuitwa mrembo. Alishuka na Lisa aliyekuwa amevaa sketi fupi huku akijikinga mvua na koti la Simon. Da, ndugu msikilizaji, hebu jaribu kutoa komenti yako. Ungekuwa ni wewe unakutwa na situation kama hiyo, ungechukua uamuzi gani? Aya, tuendelee. Alishuka Lisa akiwa amevaa koti la Simon na kujikinga na mvua. Asha alimkata jicho binti huyo, tena jicho la hasira. Lisa alilipiza kwa kumnyari tu binti huyo na kumsonya. Hakuwa na la kusema Asha mara baada ya kuona wawili hao wakishikana mikono na kuingia ndani. Aliumia sana na Asha, na kila alipojitahidi kujilinganisha na Lisa alijikuta anazidiwa kila kitu na binti huyo wa Kichaga. Mvua ilidondoka na Asha hakuwa na la kufanya zaidi ya kuingia ndani. Alipofika sebuleni alikuta hakuna mtu pale. Akahisi kuwa wawili hao watakuwa wameingia chumbani moja kwa moja. Machozi yalianza kumdondoka. Asha alijiona ni mjinga kwa kutandika kitanda kilichokuja kulaliwa na mwanamke mwenzake. Nilikupoteza kwa muda mfupi tu, lakini kwangu imekuwa kama miaka. Nakupenda sana Lisa. Nakupenda zaidi ya unavyofikiria. Yalikuwa ni maneno yaliyotoka kinywani mwa Simon. Yalisikika ipasavyo masikioni mwa Asha. Alimkumbuka sana Masumbuko na hakujua ni wapi atakapoenda na tumbo lake. Aliona mwisho mbaya wa mahusiano yake na Simon. Alijikuta nguvu zinamuishia na kila alipoisikia sauti ya Lisa ilisikia tuko chumbani, alikuwa akiumia sana. Alishusha pumzi mzito Asha na kuwaza na kuwazua juu ya nini afanye muda huo. Alishika simu yake na alitamani angempigia simu Masumbuko na kumweleza kilichotokea, lakini aliona kuwa muda umeenda sana na alihisi muda ule kijana huyo atakuwa amelala. Usingizi ulimpaa, yani usingizi ulipaa kwa Asha. Alijikuta anajisonya tu na kujiuliza nini afanye kwa muda ule. Akiwa amehamanika kwa jazba aliyokuwa nayo, aliingia chumbani na kuwakuta Simon na Lisa wakiwa wamelala watupu. Alienda kwenye kabati la nguo na kuchukua kila kilicho cha kwake. Simon alipoona hali hiyo, aliamka na kwenda kumzuia. Alimwacha Lisa akiwa amelala na kwenda kumwomba Asha asiondoke. Samahani Asha, ni ibilisi alinipitia na nilikunywa pombe na wala alikuwa kusudio langu kufanyia hivi. Nakupenda wewe na nitakuja kukuoa, maana tayari upo na kiumbe changu tumboni mwako. Please usiondoke na kuomba. Aliongea Simon, na Asha alishindwa kuendelea kuyaona maumivu yale machoni mwake. Alichukua mfuko wake na kujaza kila kilicho cha kwake, na kila alichopata kutoka kwa Simon alikiacha. Alizima simu yake na kuitoa line, kisha akamwachia Simon ile simu. Alijikuta anashikwa na dukuduku na asijue ni kipi kitakuwa sahihi kukisema. Alijiona ni kama samaki aliyepo baharini na aliyeona mengi lakini akashindwa kuyasema kutokana na maji yaliyomjaa kinywani. Hata yule ni mwanamke pia Simon, na yeye ataweza kukuzalia na akakufanya uitwe baba tena, na wala sio mimi. Nashukuru kwa aina ya maumivu ulioamua kunipatia, na nahisi haya ndio malipo ya upendo wangu. Niache niondoke, na kuanzia leo sahau kuhusu mimi na sahau juu ya mimi kurudi tena kuwa wako. Usinitafute Simon. Leave me alone please.
Niache. Yalikuwa ni maneno yaliyotoka kinywani mwa Asha. Aliyatamka maneno hayo kwa sauti ya chini, lakini yalimuumiza sana Simon. Kijana huyo alimwangalia Lisa pale kitandani na tayari binti huyo alikuwa ameshaamka na ameketi pale kitandani. Yes baby, nitakuzalia mtoto na kuahidi kukulindia penzi lako. Mwache huyo mshamba aondoke, aliongea Lisa huku akiwa anajifunika kwa shuka pale kitandani. Simon alikuta anaishiwa nguvu na asijue amchague nani kati ya wale wawili. Alishindwa hata kumzuia Asha asiondoke. Alimwacha binti huyo aondoke huku moyoni akiwa anaumia. Simu ya Simon ilikuwa inaita na haraka kijana huyo akaenda kuiangalia ili kujua ni nani alikuwa anampigia na kuipokea. Aliona kuwa Peter ndiye alikuwa anapiga. Aliacha simu hiyo iite mpaka ikate, na kila alipotaka kupiga tena huku akituma jumbe kila simu ilipokata. Simon aliendelea kuiangalia na kuiacha, lakini aliona ni bora asome hizo jumbe alizokuwa akitumiwa na Peter kuliko kuipokea simu yake na kuongea naye. Zilisomeka hivi: Samahani ndugu yangu, pokea simu. Mimi nipo wodini nimelazwa na nimeambukizwa gonjwa na huyo Lisa. Najuta kuwa na mahusiano na huyo binti. Najuta kuuvunja uhusiano wetu wa urafiki kisa huyo mwanamke kicheche. Nipo hospitalini na nimegundulika nimeathirika. Ni heri ukaja kuonana na mimi kabla hujakutana na Lisa, kabla sijafa, maana hali yangu ni mbaya sana. Ulisomeka hivyo ule ujumbe uliotumwa na Peter kwa Simon. Alishusha pumzi nzito Simon mara baada ya kugundua kuwa Lisa ni mwathirika na tayari alishamwambukiza rafiki yake Peter. Alijikuta anaumia sana, na kwa kuwa siku hiyo hiyo na yeye alifanya naye tendo la ngono tena bila kinga. Alimwangalia Lisa kwa jicho la hasira, huku binti huyo akiwa anatabasamu tu pale kitandani na asijue ni kipi kimembadilisha Simon. Umeniua Lisa. Oh, umeniua. Ona sasa umenipa gonjwa Lisa. Ona. Vipi, umefurahi au bado hujaridhika? Nijibu na kuuliza. Aliongea Simon huku akiwa analia kwa uchungu. Aliiona simu ya Peter ikiwa inaita, lakini alishindwa kuipokea kutokana na maumivu aliyokuwa nayo muda huo. Simu ya Simon ilikuwa inaita kwa muda huo huo na alikuwa anapiga simu kwa muda huo alikuwa ni Peter. Nguvu zilimwishia Simon, na kila alipomwangalia Lisa pale kitandani hakujua ni kipi amfanye ili kiwe sahihi kwake. Alijilaumu kwa kumwacha Asha aondoke, na haraka haraka alivaa kaptura yake na kutoka nje kumwangalia Asha ili kama akiwepo amuombe abaki pale ili mtoto apate malezi ya baba na mama. Alitoka nje Simon, na alipoangaza huku na huko hakumuona Asha. Alijua fika kuwa binti huyo atakuwa ameenda mbali na yeye, na kabla hajapoteza muda aliwasha gari lake na kuanza kwenda kumtafuta Asha. Hakika aliumia sana, na alipokuwa ndani ya gari simu yake iliita na taarifa alikuwa ameipokea kwa muda huo ilimuumiza sana. Halo, tulimpenda zaidi lakini Mungu amempenda zaidi. Hatunaye tena Peter, na dakika chache zilizopita roho yake iliuacha mwili. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Yalikuwa ni maneno ya mama yake na Peter ambaye alikuwa anatoa taarifa hiyo huku akiwa analia. Ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa Simon. Ukiangalia na ukaribu aliokuwa nao na Peter kabla hawajagombana kisa mahusiano. Aligeuza gari lake haraka na kwenda nyumbani kujiandaa ili akashirikiana na mama Peter kwa ajili ya mazishi ya rafiki yake Peter.
Ni asubuhi ya siku nyingine, Masumbuko aliamka na kuendelea kumtafuta Asha wake. Hakujali kuwa binti huyo alikuwa ni mjamzito, ila alichohitaji yeye ni kuonana naye ili azungumze naye ana kwa ana. Nitampata tu Asha wangu na kuahidi mama, popote pale ulipo ni kuwa nitahakikisha namuoa Asha na nitakuja naye juu ya kaburi lako kukuthibitishia juu ya hili. Kilikuwa ni kiapo alichokitoa Masumbuko kila alipofika asubuhi. Safari yake ya kwanza ilikuwa ni kwa yule dada aliyempatia namba ya Asha. Alipitia saluni kubadilisha muonekano wake wa kishamba, kisha akaelekea pale dukani alipopatiwa namba ya Asha. Habari yako dada, vipi, unanikumbuka? Alisalimia Masumbuko na kumwacha yule binti wa dukani aanze kurudisha kumbukumbu juu ya kijana huyo. Alikumbuka ile sura na alikumbuka kuwa alimwachia namba ili amtafute yule alikuwa akimtafuta. Oh, nimesha kukumbuka, na yule binti alikuwa anamtafuta alikuja hapa saa moja lililopita, lakini aliongea dada yule na mwishoni alitaka kusita. Lakini ni dada, na kuniachia ujumbe wote kuhusu mimi? Aliuliza Masumbuko kwa shauku na kumfanya yule dada asikitike tu kwa kutikisa kichwa na kuendelea kusema, anaonekana kama ni mtu aliyejutia kufanya kitu fulani, ila aliniachia maagizo yako hapa na kuniomba nikwambie kuwa uache kumfuatilia na maisha yake, kuwa yeye ni mtu wa kufa muda wowote. Anaichukia sana hii dunia inayomliza kila itwayo leo. Huo ndio ujumbe alioniachia. Samahani, lakini kwani nani yako yule? Maana unaonekana unamjali sana na kumpenda sana. Aliongea yule dada na maneno yake alimuumiza sana Masumbuko. Hakujua kwa nini Asha amebadilika kiasi kile na hakujua ni wapi ataonana na Asha wake. Kwa hasira alitoka nje na kuondoka na kumpita Asha. Alikuwa amejinamia na alikuwa amevaa mavazi makuukuu pale nje ya mlango wa lile duka. Masumbuko alirejea nyumbani kwake na siku nzima hakuwa hata na raha wala hamu ya kula. Alijiona yeye ni wale waliozaliwa kwa bahati mbaya na walioishi kwa makusudi. Turudi huku upande wa kina Peter. Taratibu za mazishi ya Peter ziliendelea huku vilio vikitawala kwa wale walioguswa na msiba huo. Wengi walijua kuwa Peter aliugua kwa muda mfupi kabla ya kufariki, huku ukweli wa kifo chake ukijulikana kwa mama yake mzazi Peter, daktari pamoja na Simon na Lisa. Simon alijitahidi kuwa bega kwa bega na mama wa marehemu mpaka pale mwili wa Peter ulipohifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Usinitenge mwanangu, kwa kuwa rafiki yako amesha tayari tumeshamzika. Nakuomba uwe mtu wangu wa karibu, uwe unifariji baba. Nakuomba sana kijana wangu, usiniache mpweke, usiniache mpweke kama alivyoniacha rafiki yako Peter. Yalikuwa ni maneno ya mama yake na Peter aliyekuwa analia kwa uchungu huku akimwomba Simon azidi kuwa karibu na familia yake. Hakika ilimuuma sana Simon na alichukia kwa kuto kumuona Lisa kwenye mazishi. Alijua fika kuwa hata yeye safari yake ipo karibu, muda wowote ule ataondoka hapo duniani kwa gonjwa hilo lenye heshima. Lisa aliendeleza kusambaza gonjwa lake kwa yeyote alijitokeza mbele yake na kumtamani ama kumpenda. Alijikuta amejenga chuki na Asha na kuahidi kumtafuta na kumharibia zaidi maisha yake. Usiku mmoja alimuona Asha akiwa anaomba nauli ya kurudia nyumbani kwao. Binti huyo ajibaza kichochoroni na kichupa chake kilichokuwa na tindikali. Asha pasi na kujua alipita hapo hapo kichochoroni na alijikuta akimwagiwa tindikali iliyoharibu uso wake na kumfanya alie sana, huku uso wake ukiwa unaungua na kuacha vitobotobo. Hakika Asha alilia sana huku uso wake ukiwa unatoa vitobotobo. Hakika alikuwa ni maumivu yasiyo kifani kwa binti huyo ambaye hata macho yake yalishindwa kuona mbele. Lisa alifurahia kuiona hali ile kwa Asha na Aliamini hata Simon atakapomuona tena hatampenda wala kumkumbuka. Machozi alimtoka Asha, alikuwa analia huku akiita msaada kwa yeyote alikuwa akipita karibu na pale. Sauti yake ilisikika na majirani wa karibu na hapo walipotoka nje walimkuta Asha akiwa ameharibika usoni. Nyuso za wale watu ziliingiwa na simanzi na imani. Waliamua kumchukua binti huyo na kumpeleka hospitali. Walimfikisha Asha hospitalini na muda huo binti huyo alikuwa amepoteza fahamu, alikuwa atazamiki mara mbili kwa jinsi alivyoungua na tindikali usoni. Hakujua kosa lake ni lipi mpaka kufanyiwa unyama kama ule na mtu asiyemjua. Fahamu zilimrudia Asha, lakini bado alikuwa na maumivu makali. Alitamani aushike uso wake, lakini kila alipougusa hakuamini kama ndio yeye alibadilika kiasi kile. Alijikuta anatamani hata angekufa na sio kupata mateso makali kiasi kile. Aliumia sana na kulia sana kila alipoangalia uso wake kwenye kioo. Muda mwingi akiwa hapo hospitalini alishikilia tumbo lake na kuomba ajifungue na aondoke ndani ya jiji hilo lenye kila aina ya watu wenye roho mbaya wasio na huruma. Hali ya Simon ilianza kubadilika taratibu. Alianza kuziona dalili za virusi vya ukimwi ikiwemo kukonda sana na kutokwa na ute mweupe mdomoni. Aliogopa sana na kuwajuza watu wake wa karibu kuwa alikuwa mgonjwa. Muda wote alijifungia ndani na alijilaumu kuwa atakapokufa atamwacha mtoto wake pasi na malezi ya baba wala kumjua baba yake. Aliahidi kumtafuta Asha ili mtoto wake atakapozaliwa amrithishe mali zote. Jitihada zake za kumtafuta Asha ziligonga mwamba na hakufanikiwa kumuona binti huyo, huku hali yake ikizidi kuwa mbaya. Alichukua simu yake na kuwapigia ndugu zake ili akutane nao. Ndugu zake walifika hapo nyumbani kwa Simon na walishangazwa sana na hali waliomkuta nayo Simon. Alikuwa amekonda sana na kila walipomwomba ampeleke hospitali, kijana huyo alikataa. Aliuacha wosia wa kukabidhisha mali zake zote kwa mtoto wake ambaye atakuja kuzaliwa na Asha. Hakuna hata ndugu yake mmoja aliyekuwa akimjua Asha, lakini wote walimwahidi kumtafuta mpaka pale atakapompata. Siku tatu baadaye Simon alifariki kwa gonjwa la ukimwi, huku kifo chake kikiacha maswali kwa walio wengi kwa kuwa hakuna aliyejua kuwa Simon aliugua zaidi ya ndugu zake. Na mazishi ya Simon yalifanyika. Mwili wa kijana huyo ulilazwa karibu na kaburi la rafiki yake Peter. Mama yake na Peter alilia sana kwa kuwapoteza haraka haraka vijana wake aliokuwa amewazoea kama ndugu aliozaliwa tumbo moja. Hakuna ndugu aliyejali kumtafuta Asha mara baada ya mazishi. Waligawana mali za Simon na hakukuwa na aliyeluzia mtoto wa Simon wala huyo Asha. Maisha ya Lisa nayo yalibadilika sana. Maisha ya Lisa nayo yalibadilika sana. Hakuwa Lisa anayeangalia pesa kuliko sura ya mtu. Sasa alikuwa mtumwa wa ngono na aligawa penzi kwa watu wote wa rika zote. Aliuza vitu vyote vya chumbani mwake kutokana na kurundikiza madeni madukani na kwa madereva wa bodaboda. Muda mwingi alitumia kukaa ndani na aliumia sana mara baada ya kuzipata taarifa za msiba wa Simon. Uvumilivu ulimshinda Lisa na alichoshwa na madeni ya mitaani kwake. Kodi ya chumba chake ilikuwa inakaribia kuisha, pia hakujua ni nani atakayemlipia tena kodi. Mawazo yalimzonga sana Lisa na aliona uamuzi sahihi ni kuyaondoa maisha yake kwa kujinyonga. Kimya kingi pamoja na harufu mbaya inatokea chumbani kwa Lisa iliwashtua wapangaji wengi, wapangaji wenzie pamoja na mwenye nyumba. Walibisha hodi chumbani kwa binti huyo, lakini hakuna aliyeitikia. Waliita viongozi wa serikali na walipovunja mlango wa chumba hiko walikuta mwili wa binti huyo ukiwa umening'inia na unatoa harufu mbaya. Tayari alikuwa amefariki Lisa, na kutokana na kutojulikana wazazi ndugu wa karibu pamoja na marafiki. Mwili wa binti huyo ulizikwa na serikali. Huo ulikuwa mwisho wa Lisa na hakukuwa na habari tena kumhusu Lisa. Huo ndio mwisho wa kulipa kisasi. Hali ya kumtafuta Asha pasi na mafanikio yoyote ilimchosha Masumbuko. Kijana huyo aliamua kufunga safari na kuhitaji kurudi kijijini. Akiwa ametoka kukata tiketi, alisikika binti akiwa anaomba msaada redioni na sauti ya binti huyo haikuwa ngeni masikioni mwake. Haraka Masumbuko alichukua mawasiliano na alipopiga alibaini kuwa ile namba ni ya Asha. Jioni ile ile Masumbuko alienda hospitali na alishangazwa mara baada ya kumuona Asha katika hali ile. Ilimuuma sana Masumbuko, lakini Asha alifurahi sana mara baada ya kumuona Masumbuko. Kijana huyo kwa upendo aliokuwa nao alimkimbilia Asha na kwenda kumkumbatia. Hakujali juu ya ujauzito aliokuwa nao. Alimwangalia Asha na kumwahidi kumuoa binti huyo. Nafsi yake ilimsuta na alijuta sana kwa kumsaliti Masumbuko, lakini alimkubalia, wakaoana na kurudi kijijini kwao. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu ya Nikipata Nauli. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, ama ni kipi umejifunza, ama ungekuwa ni wewe Asha au Lisa au Masumbuko ama Simon au Peter, ni kipi ungefanya? Basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Mix Entertainment au kutufollow Instagram Simulizi Mix. Sauti hii ni ya LeyratMboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Karibu kwa burudani zaidi.